Naam.
Habari ya kwako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nina furaha, ninafurahia siku ya leo.
Mbona una furaha lakini au uchovu?
Mimi kaida yangu kwamba kila siku na furaha kwa sababu napenda timu nzuri, nakula vizuri na pia nanenepa kama unavyoniona, umeelewa? Kwa hiyo furaha yote ya GSM na pia furaha kwa kupenda kizuri. Unajua siku zote ukipenda kitu kizuri lazima ukifurahie. Lakini yote kwa yote kwamba ningependa kuipongeza timu yangu, ningependa kupongeza benchi la ufundi na vile vile pia ningependa kuipongeza mashabiki wote ambao wamekuja hapa kuihamasisha timu yao na kwenye hamasa kubwa sana. Lakini yote kwa yote kwamba nimetoka na pointi 3 na magoli 3. Ni ushindi mzuri na pia ni ushindi mnono, lakini kitu kimoja ningeomba kitu kimoja. Mai wangu jana ameshinda goli 3, ameondoka na pointi 3 kama nilivyotokea mimi leo. Lakini ningeomba kitu kimoja. Wanakwambia alopita imepita. Tunaangalia ya mbele.
Ya mbele.
Naomba popote alipo mai wangu anisikie. Kukimbiwa kimbiwa kama sungula sungula nimechoka. Umeelewa? Namtaka mai wangu tukutane tena hapa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ashinde mechi zake na mimi nishinde mechi zangu. Tukutane tena hapa. Yale maswala kimbia kimbia na kama sungula sungula yale siyataki. Mimi kama Daddy Yanga, mimi kama Daddy Manywele nazungumza kitu kimoja. Hii Yanga tunaishi kwa ajili ya Yanga. Furaha yetu ni Yanga. Furaha yetu kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Kwa yote kwa yote ningependa kumpongeza rais wetu engineer, na ningependa kuwapongeza benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote na mashabiki wote kiujumla, kwa sababu kuna mashabiki wametoka sehemu tofauti tofauti, kuna watu ambao wamenyeshona mvua lakini hawajali, ni yale mapenzi ya kutoka ndani ya moyo. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya Yanga na support yetu kubwa Yanga kuifanya Yanga ifike sehemu kubwa. Ukizungumzia Yanga unaizungumzia international team, unazungumzia timu la Afrika, timu la Tanzania, kwa sababu na wachezaji asilimia 10 ambao wanatokea timu ya taifa. Kwa nini sio na sifa hii? Kwa nini sifa hii timu yangu? Kwa hiyo hii ni Yanga ambayo tunaizungumzia. Hii ni Yanga ambayo yenye burudani. Hii ni umeona soka lichezeka hapa. Umeona soka mama? Kwa hiyo sisi haturopoki mdomoni. Sisi tunaongea kwa vitendo ambavyo vinatokea hapa uwanjani. Sisi maana sasa hivi unaweza ukamchukua hata ndugu yako ukampeleka saluni, unajua kuna zile rasta za kubandika zile. Unaweza ukachukua zile rasta ukambandika ndugu yako ukampeleka pale kwa kutopola wenzetu wale. Wakavaa zile, wanacheza wanapata namba. Sasa sisi tunachukua wachezaji wenye viwango, wachezaji international. Kwa hiyo sisi Yanga tuna wachezaji na tunakuza vipaji. Kwa hiyo yote kwa yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na ningepongeza wachezaji wenzangu, ningewapongeza mashabiki pamoja na wadau wote kuja kusupport timu yetu.
Na moyo wenu mnamtaka?
Na hiyo tunamtaka. Nachoomba, naomba kitu kimoja, naomba mshikilie hili. Mai wangu popote ulipo, mai wangu, chonde chonde, niko chini ya miguu yako. Ulinikimbia taifa. Sawa? Kuna watu ambao walitoa gharama lakini hawakujali kwa sababu ni mpira ni starehe. Umeelewa? Kwa hiyo wangu popote ulipo, naomba shinda mechi zako na mimi nishinde mechi zangu, tukutane hapa. Sitaki taifa, nataka tukutane hapa. Hata ambaye kiingilio 50,000 tutatoa, pesa ni kitu gani? Tumetoka karibia gharama kibao taifa, lakini hatukujali kwa sababu ni starehe. Kwa hiyo naomba mai wangu popote ulipo, tukutane hapa. Shinda mechi zako na mimi nishinde mechi yangu, kwa sababu ukiangalia CRDB ni kombe kubwa. Umeelewa? Kombe kubwa ile. Sisi hatuzali kombe lote. Kombe lote hata Balesa akianzisha kombe lolote, sisi tutaingia. Tunachotaka sisi ushindi, tunataka sisi kila shabiki awe na furaha ndani ya moyo wake. Kwa hiyo mimi kama Daddy Yanga, Daddy Manywele, ningependa kuipongeza timu yangu na mashabiki wote kwa ujumla. Na nyinyi waandishi wa habari mnajitoa sana kwa ajili yetu, mnajitoa sana kwa kupeperusha bendera ya Tanzania, mnajitoa kwa kutoa habari njema. Mungu awabariki na Mungu azidi kuwatunza. Kwa hiyo yote kwa yote, labda nizungumze kitu kimoja, Yanga bingwa.
Haya, shukrani kwa muda wako.
Asante sana.